Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye kiwanda cha COASTALNUTS ambacho kinapatikana hapa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo siku ya leo mbio za Mwenge wa Uhuru zimefika hapa kwa ajili ya kuweza kujionea shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kutoka maeneo haya. Tunaambiwa kuna zaidi ya watu 90 wamepata ajira maeneo haya na wengine zaidi kutoka ndani na nje ya Mtwara. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Pia umeweza kutembelea na kukagua katika kiwanda chetu cha upanguaji wa korosho kilichopo hapa katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Hakika ndugu viongozi, kiwanda chetu kiko vizuri, kina mashine za kisasa, uzalishaji umeonekana ni mzuri, na hakika inaonekana mnafanya kazi kubwa sana katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Mtwara. Lakini pia tumeelekezwa kiwanda hichi kimetoa uajiri wa zaidi ya asilimia kubwa, na wengi ambao wameajiriwa tayari ni wananchi wetu na wana Mtwara wenyewe. Hongereni sana wana Mtwara.
Mimi naitwa Amani Chuma, ni mkurugenzi kwenye kiwanda cha korosho cha COASTALNUTS Tanzania Limited, ambacho ni kiwanda kipya ambacho ni ushirikiano mimi kama ni Mtanzania pamoja na wenzangu wa Irish. Kiwanda chetu kikiwa katika full capacity tutakuwa na uwezo wa kubangua tani 10,000 kwa mwaka tukiwa na shifti moja, na kama tutafanya shifti mbili tuna uwezo wa kubangua tani 20,000 kwa mwaka. Hiki kiwanda kimeanza mwanzoni mwa mwaka 2021 na kikakamilika rasmi na kuanza ubanguaji tarehe 1 mwezi wa 8 2022. Tumeajiri Watanzania 92 ambao ni ajira moja kwa moja, ambapo 50 ni wanawake na 42 ni wanaume. Kwanza tunawashukuru sana CBT, maanake sisi wabanguaji tumepewa kipaumbele kwenye kununua, tuna uwezo wa kununua kwenye primary pulp na vile vile kwenye minada, kulingana tofauti na ambao wanaofanya biashara ya korosho bila kubangua, wao inabidi wanunue kwenye minada, lakini sisi tumepewa upendeleo maalum ambao tunatupa uwezo wa kununua kwenye vyama vya msingi na vile vile kwenye minada. Na hii kubangua kwenye kununua kwenye vyama vya msingi kwetu tunaona ni kitu kikubwa, kwa sababu tuna uwezo wa kuweza kuona kwamba hii korosho tumetoa katika eneo gani, tunasaidiaje katika kuendeleza ubora wa korosho.
Zile korosho ghafi bei yake ni kubwa kuliko zile ambazo zimebanguliwa. Na katika viwanda pia kuna faida nyingine zaidi ya fedha tunazopata kwa kuuza korosho nje ya nchi, kuna faida ya ajira. Na kumbuka kwamba kwenye viwanda vya korosho kuna maeneo ambayo licha kuwa na mashine lazima kuwe na wafanyakazi. Wafanyakazi wanaofanya kazi hapo wanapata ajira, lakini kuna watu wengine ambao hawafanyi kazi kiwandani, wako kwenye mnyororo wa thamani ya zao hilo. Kwa mfano, wafanyi biashara wa usafirishaji wanapaswa kusafirisha korosho kupeleka kiwandani na kutoka kiwandani kupeleka sehemu nyingine. Kuna wale wanaouza mitaani au sehemu nyingine kule, na wenyewe wanapata ajira pale.
Kutoka hapa kwenye kiwanda cha COASTALNUTS kinachopatikana hapa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.